Na mtazamaji, matumaini yangu ni kwamba popote pale ulipo umzima. Leo hii ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2020. Je, mtazamaji unaendelea vipi? Karibu sana kwenye Tamrini ya Channel 1 ambapo kama kawaida huwa tunakupa taarifa ambazo zinajiri popote pale ulipo, na bila shaka leo hii mtazamaji, mojawapo ya taarifa ambayo tunazidi kufuatilia ni kuhusiana na janga la virusi vya korona, ambapo leo hii wakati wote kuanzia sasa hivi waziri wa afya ama Wizara ya Afya inatarajiwa kutoa taarifa kuhusiana na hali ya janga la korona humu nchini, na hivyo basi tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja katika makao ya afya ambapo bila shaka taarifa hiyo tutakuwa tunaipata. Kumbuka ya kwamba kufikia hapo jana idadi ya watu waliokuwa wameambukizwa virusi vya korona ilikuwa ni 10,105 baada ya watu 389 79 kuambukizwa virusi hivyo katika kipindi cha saa 24. Na bila shaka mtazamaji, karibu sana kwenye taarifa hizi, lakini kwanza kabisa tuanze kwa kupata shajara. Karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware, naye mfasiri wa lugha ya ishara ni Susan Thuku. Kwenye mitandao ya kijamii mtazamaji, utatupata kwenye Twitter @KBCchannel1, @NancyOkware. Na vilevile mtazamaji, hapa kwenye studio leo hii tutakuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya sanaa. Mtazamaji, kumbuke ya kwamba miezi michache iliyopita ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliagiza kwamba pesa ambazo ni shilingi 100,000, milioni 100 kunradhi, ziwekwe katika kuhakikisha kwamba wasanii na vilevile hali ya sanaa humu nchini inaimarika. Na hivyo basi leo hii nitakuwa nikizungumza naye Hosea Otulia ambaye bali na kuwa mwalimu ni vilevile msanii, na hivi majuzi alikuwa anaongoza shughuli ya kuhakikisha ya kwamba kunaundwa vifaa vya sanaa kwa chini ya kauli mbiu Salia Nyumbani, katika juhudi za kuhakikisha kwamba Wakenya wanahamasishwa kuhusiana na janga la virusi vya korona kupitia matumizi ya sanaa. Na hivyo basi tayari mgeni wangu tayari uko kwenye studio na bila shaka tutakuwa tunazungumzia hayo. Karibu sana Bwana Hosea kwenye studio zetu leo hii, na bila shaka tunapoanza, pengine tu mweleze mtazamaji kwa kifupi kile ambacho hasa unafanya hususan kuhusiana na masuala ya sanaa humu nchini.
Asante sana Bi Nancy Okware. Mimi naitwa Hosea Otulia na pia ni mwalimu.
Naam.
Mimi sana husika na mambo ya sanaa na hata kule shuleni vile rais Wizara ya Elimu ilipoanzisha mtaala mpya CBC, nilifurahia sana kwa sababu hapo ndio roho yangu iko.
Aha.
Yeah.
Hivyo basi ni dhahiri kwamba kuna wale unatazama ya kwamba humu nchini kuna watu ambao wanaenzi sanaa, lakini vile vile kuna wale ambao bado wanaona kwamba sanaa pengine haina manufaa, na hivyo basi tutakuwa tunazungumza kuhusiana na zile changamoto ambazo sekta hiyo yenyewe inakumbana nazo.
Ndio.
Lakini kwanza kabisa tuzungumze kuhusiana na matumizi ya sanaa katika kuhamasisha umma kuhusiana na janga la virusi vya korona, na ni kwamba kuna huu mradi ambao mlikuwa mnatekeleza, uliniarifu ya kwamba tayari mmeukamilisha. Kidogo tujuze kuhusiana na huo mradi wa kuhakikisha kwamba mnaunda ama kutengeneza sanaa ambayo inawapea umma taarifa kuhusiana na janga la virusi vya korona.
Asante sana. Kwanza kabisa kabla sijaendelea, ningetoa fursa hii kumshukuru Rais kwa kutoa pesa hizo kusaidia wanasanii.
Naam.
Pia nashukuru wizara husika ambao walifanya kuwa hiyo pesa irudi kuja katika mashinani ili kusaidia wasanii. Kwanza kabisa ile kitu ilifanyika kwanza ni tuna shirika letu linaitwa Kenya National Visions Artists Association, kiongozwa naye mwenyekiti Bwana Mumanyi alipendekeza majina zetu katika kila region, na pia mimi kawa mojawapo nikiwakilisha Region ya Western. Kwa hivyo wanasanii tuliwatafuta na pia kuwajulisha kuwa hiyo itakuwa kama mashindano ambapo ilikuwa imewekwa kwa online.
Aha.
Wanasanii wanafanya kazi yao kwa kikundi, unaeleza unatoka kikundi gani, unafanya nini, alafu unafanya michoro yako mtandaoni, alafu inatumwa kule hapa Nairobi kwa National Museums. Hapo basi kulikuwa na jopo kazi ambayo iliangalia vikundi hivyo vyote nchini na kuona kuwa wakina nani walishinda, alafu pia majina hizo zikaletwa kwetu, ambapo mimi kama mshirikishi kule Western Region nilipata majina ya wanasanii 40 kwa sababu kila kaunti ilikuwa na wasanii 10.
Aha. Aha.
Aha.
Naam.
Yeah. Basi tulipopata majina hizo, alafu tukaanza kutafuta kuta ambazo tutaziweka zile sanaa, ambapo kipimo ilikuwa mita 10 kwa urefu na kwa urefu ni mita 7. Tukaanza kutafuta kuta hizo katika hizi kaunti 4. Yeah.
Naam, na bila shaka kwanza kabisa umesema kwamba kila eneo lilikuwa na wahusika 10 ambao mliwapata pale, na pengine vigezo vilikuwa ni vipi vya kuchagua? Maanake unasema ya kwamba kwanza kabisa majina yalikuwa 40, yalikuwa ni mashindano. Ni vigezo vipi ambavyo mlikuwa mnaangalia ili kuhakikisha kwamba yule ambaye anapata ile nafasi ni yule bila shaka anaihitaji na atatekeleza lile jukumu kwa njia inayostahili?
Na tuliangalia kabisa vile kazi inaonekana, kwa sababu michoro hizi zile zitakana ziwe za kuvutia. Pili, watumie jumbe zile ambazo zinaweza kueleweka kwa urahisi.
Aha.
Pia watumie lugha ya catchment area mahali pale. Kwa hivyo tuliangalia vitu kama hivyo. Baada kwa kuangalia vitu hivyo vyote tukaona basi kikundi hiki ndio kinafaa. Aha.
Na hivyo basi wakatekeleza lile jukumu la kuhakikisha kwamba baada ya kuwapa ile nafasi ya kuhakikisha kuna ile michoro, basi wakatekeleza jukumu lenyewe. Na kauli mbiu yenyewe ilikuwa ni tusalie nyumbani. Na ningependa tuzungumze tu kuhusiana na janga la virusi vya korona. Wakati ambapo kisa cha kwanza kiliripotiwa humu nchini, Wakenya walitakiwa kwamba wasalie nyumbani, na sasa hivi bado wanatakiwa wasalie nyumbani. Lakini unapotazama ni kwamba hali humu nchini inaonekana kwamba watu wameanza kurejelea maisha ya kawaida kutokana na athari ambazo zilitokea katika sekta ya kiuchumi. Na je, kauli mbiu hii yenyewe ambayo mlichagua, mnaona kana kwamba inawasilisha hali ilivyo humu nchini, ya kwamba ndio Wakenya wataona ule ujumbe salia nyumbani na wasalie nyumbani, ama pengine kuna masuala mengine ambayo yangezingatiwa pale?
Jumbe ile la kukaa nyumbani naona lilitekelezwa vizuri. Lakini unaona hatuwezi tu kukaa nyumbani pale, alafu unaona kuna athari fulani kiuchumi.
Naam.
Lakini ukiangalia kabisa population nyingi ya watu bado wako nyumbani. Ukiangalia kwanza kule vijijini utaona watu wengi wanakaa kule nyumbani, na labda tu wale sasa ambao wako mjini ndio naona kukaa nyumbani imekuwa kama kero, kwa sababu unakaa nyumbani utafanya nini? Lakini hata wale wako mjini sio watu wote wanatoka nje. Kuna wale wanabaki nyumbani, na kama wale ambao wanatoka nje, kwa mfano kwa zile michoro tulisema ukitoka nje ni lazima uzingatie kuvaa maski, kuangalia distance hiyo, kutosalamiana na hali kadhalika. Lakini vile tuliweka vile vichoro kwenye ukuta kabisa inamulika maisha ya vijijini na hata mijini. Kwa hivyo vitu vingine Nancy, ni wewe mwenyewe, kama vile rais alisema sasa jukumu ni lako sasa mwenyewe la kibinafsi, yeah.
La kibinafsi.
Lakini sisi tulifanya nafasi yetu. Yeah.
Naam, na pengine tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa kutumia sanaa katika kueneza ujumbe fulani kwa jamii, hususan wakati huu tumekuwa tukipokea taarifa kwamba katika maeneo mitaa ya mabanda ni kwamba ikiwa pengine kuna ule ujumbe ambao vijana ama kundi fulani lingependa kutekeleza katika jamii, wanatumia sanaa. Je, umuhimu wa matumizi ya sanaa katika kuwasilisha ujumbe ni upi? Matunda tofauti yatakuwa ni yapi unapotumia sanaa ikilinganishwa na unapozungumza tu na mtu kumweleza fanya hivi na hivi, lakini leo hii uamue kwamba utatumia sanaa badala ya kutumia maneno tu?
Yeah, asante. Kuna semi nasema a picture is worth 1,000 words, eh? Kwa hivyo unaona ukiangalia sanaa sisi wasanii tuna Tunaangaliwa na jicho ambalo ni tofauti sana na jamii, kwa sababu tukifanya kitu kila mmoja anakuwa na ile mvutio wa kuona tumefanya nini. Kwa mfano wakati tulikuwa tunachora, hata kwa sababu ile rangi, ile mvutio wa rangi na vile tunacheza na vile michoro, bila shaka inavutia watu wengi sana kuliko mtu kwenda tu pale kuongea. Lakini mtu akiona picha, hata ukiona hapa kwenye studio, unaona vile rangi imefanya mabadiliko.
Naam.
Kwa hivyo sisi mara kwa mara rangi na vile michoro vile tunafanya tunacheza nazo inavutia watu. Inapovutia watu ujumbe unaenea. Yeah.
Na umezungumza kuhusiana na kutumia rangi kuvutia watu, michoro. Unaweza pata ya kwamba mtu ameona picha fulani imechorwa mahali, kama msanii utaielewa kwa undani, uone ya kwamba hii picha ina maana fulani, ina ujumbe ambao ilikuwa inajaribu kueleza kwa wananchi. Wakati mlipokuwa mkitekeleza hilo jukumu la kuweka pengine michoro katika maeneo mbalimbali, kupitisha ama kupeleka ujumbe fulani kwa umma, mlifanya nini zaidi ama tofauti ili kuhakikisha ya kwamba lugha ama chochote ambacho mnatumia pale kinaeleweka kwa urahisi kwa umma? Maanake ndio kutakuwa na ujumbe, lakini picha inazungumza zaidi, ili kuhakikisha kwamba hii picha si msanii tu ambaye ataielewa, ila umma pia wataelewa.
Yeah. Kitu cha kwanza sana, asante katika swali hilo. Kitu cha kwanza tulifanya, tunaangalia maeneo fulani. Kwa mfano kama kule kijijini huwezi kuweka picha ya nyumba ya ghorofa, unaona?
Naam.
Tunatumia nyumba, maeneo ambayo vitu ambavyo viko mahali pale. The environment suits the picture. Kwa hivyo tukikuja pia mijini, mazingira pia hubadilika, unaona. Halafu pia zile jumbe tunazieleza kwa lugha catchment area. Kwa mfano kama sehemu za watu wanaongea lugha fulani, tunatumia lugha hiyo. Kile kitu ambacho watu wanapenda tunatumia hiyo. Kwa hivyo mtu anapoona anaona ana uhusiano na ule mchoro, unaona. Hivyo ndio tulifanya.
Aha.
Yeah.
Naam, bila shaka huo ndio muhimu, maanake unaweza pata ya kwamba umeweka michoro ambao pengine wale wananchi katika lile eneo wanapouona hawaelewi kile ambacho unamaanisha, lakini unapopeleka mijini pengine watakuwa wakielewa zaidi.
Naam.
Na mradi wenyewe tayari umeshakamilika. Je, kufikia sasa hivi kuna yale matunda ambayo mnaona pengine mnasikia kwamba wananchi ndio wanapoona ule mchoro wamebadilisha mawazo, na vile vile pengine mtu alikuwa anapanga kutoka nje na hastahili kutoka nje, lakini anapoona ule mchoro anabadilisha ile dhana. Kumekuwa na yale matunda kufikia sasa hivi pengine kwa kiasi fulani?
Yeah. Mwanzo asante. Mwanzo kabisa hata wakati tulikuwa tumeanza kuchora, tunaendelea na kuchora, nikitembea sehemu nyingi katika region ile nilikuwa nafanya, utakuta kwanza wakati wasanii walipoanza kazi, watu wanakusanyika pale, wanaona, unaona ujumbe unaenezwa instantly, unaona. Halafu pia baadaye tukapata watu wakiongea, hata counties zilikuwa zinatupongeza. Ile kitu tumefanya tayari imekuwa na impact fulani. Kila mtu akipita pale anaangalia, anaona nani walifanya hii nini nini, shule wanakuja watoto wakipita kwa sababu tulikuwa tunaziweka zile vitu katika strategic areas ambapo kuna watu wakipita wanaiona ujumbe ule kwa urahisi sana. Kwa hivyo inaenea, tunapata jumbe, tunapata barua wakisema mmefanya kazi mzuri, hasa kabisa kwa county na hasa kabisa wale watu ambao wanapita pale ambapo michoro zile zilikuwa zimebandikwa. Yeah.
Hivyo basi kwa kauli yako kama msanii ambaye pengine umekuwa katika hii sekta kwa takriban miaka 20, ungependa tu kusema ya kwamba kwa kauli yako ni kwamba sanaa bila shaka inatekeleza lile jukumu ambalo linahitajika katika jamii.
Kabisa, kabisa. Unaona sisi kama wanasanii tukifanya kitu alafu tupate ile impact ile tunasema kwa Kiswahili namna gani?
Matunda pengine.
Matunda yale tunasikia vizuri sana. Tunasikia vizuri, watu wanasema ile kitu mmefanya pale ni mzuri sana. Ukienda kila eneo watu wanaongea hivyo hivyo hivyo. Nashukuru.
Naam. Na bila shaka kila jambo lazima lina changamoto. Sanaa ina urembo wake, lakini kuna changamoto ambazo ni nyingi ambazo zinakumba sekta yenyewe. Na ningependa tuzungumze kwanza kabisa kuhusiana na nafasi ya sanaa katika jamii. Unapotazama unapata ya kwamba kuna watu ambao wamekumbatia sanaa, na kwa sana unapata ya kwamba ni vijana, pengine sanaa ya uimbaji, uigizaji. Na kwanza kabisa hebu tuzungumze kuhusiana na sanaa ambayo wewe kama msanii unaona ya kwamba imetelekezwa humu nchini.
Waimbaji wapo wanaimba, lakini pengine ni sanaa ipi ambayo unapotazama unaona ya kwamba kuna wachoraji ama kuna watu ambao wanafanya jambo fulani, lakini katika jamii limetelekezwa katika kiasi fulani?
Yeah, asante sana. Kwanza ningependa sana tuondoe ile dhana kuwa usanii haiwezi kuleta chakula mezani. Mara kwa mara nikikutana na watu, mimi ni mwalimu, nakutana na wazazi, wananielezea mtoto fulani ana kipawa fulani, nawaambia tafadhali mwelekeze, hata kama hawajagundua ile talent ya ule mwanafunzi. Mara kwa mara nawaita wale wazazi, nawaambia bwana, mtoto wako ana kipawa fulani, labda ni mchezaji wa mpira, ni mwimbaji mzuri na mchoraji mzuri. Kwa hivyo tunajaribu kuwaeleza jamii kuwa zama zile ambazo tulikuwa tunaona usanii haiwezi kufanya chochote umebadilika, mtindo ni mpya. Mtu akiwa mchoraji, hiyo ni kipaji chake na ataweza kupata
Kipato.
kipato chake pale, yeah, unaona. Kwa hivyo dhana hiyo bado iko, lakini kwa watu wengine, kwa sababu utakuta kila mtu atakuwa anasema mnataka mwalimu wangu wa daktari, mwalimu, rubani, lakini hakuna siku utasikia mzazi akisema nataka mtoto wangu akuwe msanii. Unaona? Walikuwa ni wachache sana ndio wanajaribu sasa kuikumbatia jambo hilo la wasanii.
Naam.
Yeah.
Na tukizungumza tu kuhusiana na nafasi ya sanaa katika jamii, unapata ya kwamba wakati ambapo kabla ya mtaala mpya kuanzishwa, tuzungumze tu kuhusiana na huo mtaala wa hapo awali, ulikuwa unapata ya kwamba hii dhana ya wazazi kuwakataza pengine watoto kufanya jambo ambalo wangependa ilitokana na kwamba mzazi anapenda mtoto wake awe daktari. Je, kuna uwezekano kwamba huu mtoto awe daktari na kwa wakati mmoja awe mchoraji? Maanake kuna watoto ambao unapata pale shuleni anatelekeza masomo, akili yake ni kwamba mimi nitakuwa mchoraji. La, je, kwa kauli yako kama mchoraji, wewe ni mwalimu na vile vile ni msanii.
Yeah.
Je, itakuwa ni bora zaidi kwa huyu mtoto kuwa pengine na hili swala ambalo pengine ameajiriwa na vile vile anafanya jambo fulani, ikizingatiwa hali ilivyo humu nchini kwamba vile vile ajira hakuna siku hizi?
Ni mzuri sana kwa sababu kama mtoto unajua inatokana na sasa ni jukumu la mwanafunzi mwenyewe. Kama mwanafunzi yuko mzuri katika jambo, kama usanii ako sawa, alafu kwa masomo mengine pia yuko sawa, hapo hatukatazi. Mradi tu hatutaki mahali ambapo huyu mwanafunzi anaambiwa hapa si pazuri, usanii achana nayo. Tunataka uwe daktari, unaona. Hapo ndio hatutaki. Tunataka tuseme kama huyu mwanafunzi yuko mzuri kwa kila jambo, tumwelekeze. Kama kwa mfano wangu vile ulisema, mimi ni mwalimu, lakini wakati mwingi kama mimi sifundishi, nafanya mambo ya usanii, unaona, au naelekeza watoto kwa katika usanii, sababu kule natoka kule nina kituo tulifungua ambapo wanafunzi hata sasa wanakuja, lakini wakati mwingine nasema kwa sababu ya COVID najaribu kuwapunguza wale wanakuja, unaona. Yeah. Kwa hivyo hatuwezi kusema kabisa kukataza kuwa ati kama wewe ni mzuri katika hili na pia usanii uko mzuri pia, tunaweza kuweka hizo vitu pamoja. Yeah.
Na kuhakikisha kwamba kuna ile pengine ule usawa, kuhakikisha kwamba hakuna ule upande ambao umetelekezwa kwa njia moja au nyingine. Na kuna hii changamoto nyingine ambayo huwa inashuhudiwa mara nyingi, ambapo unapata wewe kama mwalimu, natumia kwamba pale shuleni umeshuhudia ama katika maeneo mbalimbali kwamba kunaye mtoto ambaye anapenda kuimba na anafahamu anapoimba watu wanapomsikiza wanasema naam, kweli anaimba vyema.
Ni kweli.
Lakini kuna mwingine anapenda kuimba, lakini anapoimba wale ambao wanamsikiza wanasema ya kwamba bado, pengine hata wewe mwenyewe kama mwalimu unaona ya kwamba hakuna talanta pale.
Yeah.
Je, huwa unafanya nini kuhusiana na jambo kama hili?
Yeah.
Unamweleza ule mtoto ukweli kwamba wewe uimbaji hauwezi, ama unamweleza ya kwamba jaribu tu, pengine utaweza kwa wakati mmoja?
Yeah. Bi Okware, kuna hii maneno, kuna hii kitu inaitwa self esteem. Kwa sababu tayari ana ule ari ya kufanya ile jambo.
Naam.
Wewe kama mimi kwa mfano, mimi nimekutana hata wanafunzi wengine wanataka sana kuchora, lakini ukiangalia sio Haitokelezi vile unataka, lakini ni jukumu langu, siwezi kumwambia ati wewe mambo ya usanii huwezi.
Aha. Naam.
Sasa jambo letu ni kumbembeleza, kumbembeleza ili kuona kuwa huwezi kurabish, unasema we jaribu, ama unamwelekeza.
Aha.
Sasa hapo ndio sasa mimi naingia, nasema ukitaka kufanya hivi utafanya hivi. Akiimba hata tunaweza kusema uimbaji kuna tofauti tofauti. Labda tunaweza kumwelekeza kwa poems ama jambo lingine ambalo linahusika na mambo ya uimbaji.
Hivyo basi unamwelekeza tu kumweleza ya kwamba hapa hujafanya vyema, lakini pengine kuna yale matumaini.
Yeah.
Maanake kuna wengine utajaribu ujaribu, lakini hatimaye unaona ya kwamba hakuna matunda. Hivyo basi swali linaingia ikiwa mwanafunzi anastahili kuambiwa ukweli ama unamwelekeza tu kama mwalimu, maanake hapo ndio changamoto inaingia. Unapata wengi ambao wanataka kuwa wasanii, kuna wale ambao wana vile vipawa.
Ndio.
Mtu anapochora unaona kwamba amechora vyema, lakini mwingine unapotazama unaona ya kwamba hapa hakuna matunda. Je, imewafika wakati ambapo umekuwa pengine na mwanafunzi ambaye amekuwa na hiyo changamoto, alipoanza alikuwa hawezi vyema, lakini baada ya kumfunza kwa muda unaona ya kwamba kumekuwa na yale mafanikio, na vile vile pengine umekuwa na yule mwanafunzi ambaye alikuwa alipoanza hakuwa sawa, lakini anapoendelea unaona ya kwamba pengine hakuna matumaini yoyote.
Hapo kweli inafika wakati unamwambia hapa kweli hawezi. Kwa mfano, wacha tukuje katika usanii. Unakuta kwenye usanii kuna vitengo mbalimbali. Ukimwona yuko hapa kwa mfano kama uchoraji hawezi, waweza kumwelekeza kwa kitu kingine. Kwa mfano kuna ile tunaita fine art yenyewe, yani uchoraji. Halafu pale ndani pia kuna mambo ya weaving, kutumia mikono, kuweave ama ufinyanzi uko pale, au kuna ile inaitwa collage, kutafuta karatasi ama nini, unaona. Kwa hivyo art, usanii wenyewe ni pana, unaona. Kwa hivyo unajaribu kumwelekeza hapo. Ukiona sasa kama hawezi kabisa katika kila kitengo, basi hapo sasa unaweza kumwambia wewe hapa labda ujaribu kitu kingine, unaona.
Naam.
Yeah.
Na ningependa sasa hivi tuzungumze kuhusiana na matumizi ya sanaa, na tumezungumza kuhusiana na nafasi ya sanaa katika jamii, na ningependa pengine tuzungumze kuhusiana na shuleni pale, mtaala mpya. Je, kama wasanii mnaona ya kwamba huu mtaala mpya ndio suluhu kuhakikisha ya kwamba sanaa inakumbatiwa na vile vile wanafunzi hawatafanya tu masomo wakifikiria ya kwamba nitakuwa daktari, nitakuwa rubani, nitaajiriwa, lakini wanafanya kazi wakiwa na ile dhana ya kwamba kwa wakati mmoja pengine mimi mwenyewe nitajiajiri kwa kutumia sanaa. Je, mtaala huu mpya unaona ya kwamba utakuwa na matunda kwa wanafunzi aina hiyo?
Yeah, hasa kabisa, asante sana. Hasa kabisa mimi nilipo hiyo mtaala mpya ulipoletwa niliukaribisha. Ila tu naweza kusema hivi, ni kama ililetwa kwa haraka. Mtaala ni mzuri sana, lakini ililetwa kwa haraka. Lakini haijalishi, tunayo sasa, hakuna jambo lingine. Ni mtaala mzuri, ila tu inataka tuwe na walimu wengi, tuwe na madarasa mengi, alafu ndipo mtaala huo utaendelezwa vizuri. Lakini si jambo, si neno, kwa sababu sasa tuko nao huo mtaala, tunaendelea kwa sababu ni mtaala mzuri sana. Kwa mfano ukichukua sasa katika kitengo changu cha usanii, utakuta kuwa mtoto sio watoto wote ni watakuwa daktari ama walimu.
Naam.
Katika mtaala huu wa competence based curriculum utakuta kuwa hushindani na yeyote yule. Mwanafunzi kama ni msanii ataendelea na usanii. Unaona? Hakuna mimi mwenyewe binafsi naona ni mzuri sana.
Aha.
Ni mtaala mzuri. Yeah.
Lakini bado kuna yale ambayo yanastahili kufanywa. Kwa sasa hivi kuna yale ambayo mmekuwa mkitekeleza, lakini kuna mengi ambayo yanastahili kufanywa kama vile ulivyozungumza kuhusiana na kuhakikisha ya kwamba walimu wapo wa kutosha ili mtaala wenyewe unapong'oa nanga basi kuwe na yale matunda. Na changamoto nyingine ambayo pengine inashuhudiwa ni katika serikali za kaunti, na umesema ya kwamba mlipokuwa mkitekeleza ule mradi wa kutafuta ama kuunda vile vifaa vya sanaa vya pengine ile michoro kupitisha ujumbe fulani, mlizunguka mzunguka katika kaunti pengine 4. Hebu tueleze kuhusiana na kujitayarisha kwa kaunti na vile vile kukumbatia sanaa kwa kaunti. Je, unaona kwamba humu nchini kaunti zenyewe zimekumbatia sanaa ama imetelekezwa na kuachiwa kwa wale walimu na vile vile serikali ya kitaifa?
Asante sana. Bi Okware, nilipata tabu. Kwa Mfano alafu pia nilihuzunika. Huzuni yangu ni kuwa ni kama wanasanii hawajulikani katika nchi hii, kwa sababu tulipoanza huu kazi mradi, ukienda mahali kaunti wanasema sisi hatujui. Unashangaa ni kwa nini? Halafu unajua tulitakana tutafute kuta ambazo ni refu mita 10 kwa urefu na mita 7 kwenda juu. Ni kuta refu hilo. Utakuta pia kaunti wanakuja kusema hamwezi kuendeleza, hamna kibali, hamna barua. Unaona, si kusema bana, sisi ni serikali ndio imetuhimiza tukuje tufanye huu mradi, tuelekeze watu jumbe. Lakini utakuta pale kulikuwa na roadblocks, unaona? Kulikuwa na ile inaitwa bureaucracy, red tape. Unaenda mpaka uende kwa ofisi hii, uende kwa ofisi. Tukaambia tu muende kwa ofisi ya culture. Ukienda kwa culture pia hawatambui wasanii. Nyinyi akina nani? Wale wanajulikana ni wana muziki.
Aha, naam.
Lakini ukisema sisi ni wachoraji, watu wanabaki wakidua. Mimi nilishindwa, nilisikitika sana. Kwa hivyo hakuna, lakini napendezwa kaunti moja, Kakamega kaunti, afisa moja, utaniruhusu nimtaje, Bwana Agri, kule katika NTSA. Nilipomuuliza tu akasema mwataka kuchora, mwanzo mtatupakia rangi, mtarembesha mahali hapa. Akatuonyesha hakukuwa na mambo yote, lakini mahali pengine hasa kabisa nasema Western Region hakukuwa na pingamizi sana, lakini sehemu zingine nilikuwa watu wasanii wengine walianza kazi kama wamechelewa, unaona. Ni kufuatana na ule mwelekeo ambao unachukua muda sana, unaona.
Na hivyo basi hizo changamoto ni baadhi tu ya zile changamoto ambazo wasanii wanakumbana nazo.
Yeah.
Unapata ya kwamba pengine msanii kuna ile kazi ambayo angependa kufanya, lakini kabla ya kuifanya atakuwa amepitia hatua nyingi, hatua ambazo pengine atapitia na akose kufaulu, ama atakapofaulu atakuwa akisema ha, nilifanya hivi, lakini kabla ya kutekeleza nilipitia changamoto kubwa. Hivyo basi ujumbe wako pengine ni upi kwa serikali za kaunti zile ambazo pengine hazikumbatii sana ubunifu wa vijana katika maeneo yale na vile vile wasanii wote kwa ujumla?
Asante sana. Tunasema hivi, kama tunataka kuendelea kama nchi, kama kaunti, ni lazima vitengo vyote viinuke, kwa sababu tukiangalia tu kitengo fulani hatutaendelea kama nchi, hatutafikia hata ule tunasema 2030 pamoja. Kila mtu ainuke. Kwa mfano counties hazitambui, hawatambui wasanii. Kule watu wanajua tu ni wale cultural, wale wa kuimba, wale wa kupiga ngoma nini nini. Lakini tuliposema sisi ni watu wa kuchora, wanashangaa. Himizo langu ni kuwa waamke, waitizame katika upeo ule mkubwa, unaona. Tujumuishe kila mmoja. Ndio.
Naam. Na ningependa tuzungumze kuhusiana na wanamuziki na hususan kuhusiana na ujumbe ambao unapatikana katika muziki. Kwa siku hizi unaposikiza baadhi ya nyimbo ambazo zinaimbwa unapata ya kwamba ujumbe wenyewe, unapojiuliza ujumbe ni upi, unakosa ujumbe. Ama ujumbe wenyewe unaposikiza unaonekana ya kwamba huwezi kusikizwa na kundi fulani la watu. Pengine watu wamekosa ubunifu, ama unasikia ya kwamba mtu maneno ambayo ameimba katika wimbo wake ni maneno ambayo yalikuwa katika wimbo mwingine, kumaanisha kwamba kumekosekana na ule ubunifu. Je, ujumbe wako ni upi kwa vijana hususan ambao wanajiingiza katika hii sanaa ya muziki? Ama unapoangalia sanaa ya muziki humu nchini, unaona ya kwamba mwelekeo tunaofuata kweli ni shwari?
Mi naona muziki uliisha na wale wazee wa zamani, kuanzia miaka 70, 80, lakini saizi hatuna muziki, Bi Okware. Lakini sisemi sasa kuwa sasa muziki hakuna, lakini bado kuna wale wanajaribu. Kwa sababu ukisikiza muziki ya kisasa sana utakuta wanaeneza mambo ya mapenzi sana. Alafu pia kuna ile hip hop ile tumeiga sana mambo ya wale kule wazungu. Lakini tukuje tujaribu, hata kama ni hip hop yako hiyo unaweka, eka katika ziwe synchronized na zile za kwetu hapa Kiafrika. Alafu ueleze ujumbe hata ukitumia hiyo hip hop yako ieleweke vizuri. Kwa hivyo lakini bado wana nafasi kubwa sana, kwa sababu Wakijirekebisha tu. Ni wachache, siwezi kuwalaumu wote. Kuna wachache wanafanya kazi mzuri sana.
Naam.
Kazi mzuri sana, siwezi kuwachukua wote ati ni wajafanya vizuri. Kuna wale wanafanya vizuri sana, na waelekeza pia wale wengine wajaribu kutoa ujumbe mzuri ambayo inaweza kueleweka, ambayo inaweza kusikika, wengi wanaweza kuisikiza. Unakuta saa zingine ujumbe unakuta kama ni inaelekea katika kikundi fulani ya watu. Kwa mfano sasa ugonjwa haina kikundi. Janga la corona inahusisha sisi wote, unaona.
Aha. Naam.
Kwa hivyo watunge mziki yao iwe ya kusikizwa na kila mmoja wetu. Yeah.
Na manake ndio watapata ya kwamba hata watu ambao wanawafikia itakuwa ni idadi kubwa ya watu. Na tatizo liko wapi? Pengine lilianzia wapi tatizo? Ni kwamba wale wazee wa zamani hawakuwafunza hawa vijana kuhusiana na hii sanaa ya muziki, ndiposa kukawa na hiyo changamoto kwamba kizazi cha sasa hivi kina njia mpya ama tofauti, ukizingatia jinsi hali ilivyokuwa pale kitambo. Ni kwamba hawakufunzwa ama ni kumaanisha kwamba walifunzwa lakini wakaona ya kwamba ndio mambo yanabadilika ulimwenguni, wakaona ya kwamba huu ndio mtindo mpya kwa sasa?
Yeah, asante sana. Kuna mabadiliko ndio. Lakini naona ni kuwa wasanii wengi wameegemea sana mambo ya pesa. Unaona katika kwa sababu teknolojia mpya, leo naenda studio, kesho ndio hiyo muziki, unaona. Na katika hiyo harakati lile liko katika dhana ya ule msanii ni pesa. Lakini ule ujumbe ambao utafikia kila mtu hamna. Ukiangalia tukienda nyuma, wakati wa kina David Amunga, wale walikuwa na pesa kweli, lakini kwanza ile ilikuwa inatangulia ni ujumbe wao na ule watu wataipata hii muziki namna gani. Kuna kule kuifurahia pia, lakini sasa unaona kitu ambacho kinaelekeza wasanii wengi sana wanamuziki siku hizi ni pesa, unaona. Hauna ule kusema wacha mtu Nancy, wewe utasikiza mimi nisikize tuiburudike vizuri, lakini unaona ni inaegemea tena kitengo fulani ya watu, unaona.
Naam. Naam.
Hata wakati mwingine utakuta wewe, mimi nikisikiza saa zingine nikiwa kwa nyumba nikisikiza muziki mwingine kama mimi najaribu I switch off. Yeah, haina maana.
Naam. Hivyo basi itabidi kuna yale mabadiliko ambayo yanatarajiwa kufanyika. Na sasa hivi tunapozungumza, umezungumza kuhusiana na kwamba wengi sasa hivi wanafikiria tu pesa, ya kwamba nitakapoimba huu muziki lazima nipate pesa kiasi fulani. Na unapotazama sasa hivi wasanii wengi walikuwa wakitegemea kwamba pengine kila mwezi anakwenda mahali fulani ambapo kuna hadhira anaimba pale, lakini sasa hivi kutokana na janga la corona ni kwamba wasanii wengi wamesalia pale nyumbani, ikiwa wanatoa wimbo fulani watu wanautazama kupitia katika mitandao. Je, njia mbadala kwa wasanii sasa hivi ni kipi ambacho wanaweza fanya tofauti wakati huu ambapo wana wakati mwingi kusalia pale nyumbani, hawana shughuli nyingi zinazowahitaji kutoka pengine kuimba mbele ya hadhira?
Yeah. Kitu cha kwanza ningewahimiza wakae chini, kwa sababu wana nafasi. Watunge nyimbo zile nzuri, zile ambazo tunaweza kuisikiza kwa muda hata miaka 5 na kuendelea. Tunaweza kusikiza hata baada ya janga hili. Kwa hivyo wana nafasi. Bali na kuwa na nafasi, wana nafasi pia kuendelea na kueneza ujumbe hasa kabisa la janga la corona, hizi mimba za mapema na mambo ya kadhalika.
Naam. Na kabla ya kumaliza ningependa tuzungumze, wewe ni mwalimu na tunafahamu ya kwamba sasa hivi wanafunzi wako pale nyumbani, na ni kwamba kutokana na janga la virusi vya corona mwaka huu masomo yamekatizwa, na kumaanisha ya kwamba masomo yataendelea mwaka ujao, tukitumai ya kwamba hali humu nchini itakuwa imekuwa shwari. Je, ujumbe wako ni upi kwa wanafunzi hususan watahiniwa? Unafahamu ya kwamba kuna wale ambao walikuwa wanatarajia kwamba watafanya mtihani wa kitaifa wamalize hatua moja na kwenda nyingine. Wanafunzi vile vile, pengine mmoja alikuwa katika darasa la pili, alikuwa amalize hiyo hatua akwende katika hatua nyingine. Ujumbe wako ni upi kwa wanafunzi wakati huu? Manake wengi wanachopitia ndio wanafahamu ya kwamba nchini kuna janga, ulimwenguni kuna janga, lakini lazima kuna ile changamoto ambayo wanapitia kimawazo, wakiona ya kwamba pengine mambo yameharibika mwaka huu.
Asante sana. Ile naomba tu ni kuwa bali na walimu, tunataka pia watu wa kanisa, washauri mbalimbali waingie na kushauri hao wanafunzi. Kwa sababu hebu jiingiza wewe mwenyewe katika miguu ya wale Wanafunzi. Umekatizwa darasa, ulikuwa na matumaini ya kwenda kwa darasa lingine. Kwa hivyo ni wakati ambapo sisi wazazi, walimu, watu wa kanisa wakuje karibu na wanafunzi, waongee na wanafunzi. Wanapitia mambo mengi zaidi, kukosa kwenda shule, kuna kule pressure pia kutoka kwa wazazi, wengi wao ni teenagers, unaona. Ni wazingatie sana watoto, wakamate watoto, washike pamoja na kuwaelekeza vizuri. Na kwa mfano kama wale ambao wako na vipaji mbalimbali, kuimba au kucheza mpira, uchoraji, wakati huu ndio wakati wao. Bali na kusoma, watenge nafasi fulani, wajaribu ku practice ile talent zao mbalimbali. Generally ningesema tu mbali na hapo, lakini serikali pia nilikuwa naona kulikuwa wangebuni jopo, hata ile jopo ambalo liliundwa matokeo yao hatujaona mpaka sasa. Labda ni kama walikimbilia tu jambo hilo, lakini bado naona, lakini imefanyika, lakini nilikuwa naona kulikuwa na nafasi hasa kabisa ukiangalia katika vyombo vya habari unasikia Bwana Profesa Magoha amesema kuwa watoto waanze kufunzwa vijijini na kule kwenye estates. Ile mambo ya tuition imerudi.
Aha.
Sijui kama kwa nini hawakusema hivyo mapema ili mambo ya kusema tupoteze mwaka mzima nyumbani hadi Januari mwaka ujao. Yeah.
Hivyo basi ni masuala tu ambayo tutazidi kusubiri tuone jinsi ambavyo mambo yatakwenda, lakini sasa hivi tunatumia kwamba wale watoto watakuwa na ile subra, maanake uamuzi umeshatolewa na hivyo basi itabidi hali iwe vile. Na tuzungumze kuhusiana na yale ambayo ulimwengu umejifunza kufikia sasa kutokana na janga la virusi vya korona, kuanzia wasanii kwa wanafunzi na hata wazazi na walimu vile vile, maanake kuna yote ambayo mtu amejifunza. Kwa mfano umesema ya kwamba wale wanafunzi wanapokuwa pale nyumbani, basi utakuwa ni wakati ambao wanastahili kutumia ule wakati, wanastahili kusoma kupitia katika mitandao kwa wale ambao wana uwezo. Lakini vile vile kuna wale ambao umesema wanastahili kufanya masuala mbalimbali kama vile kujifunza sanaa. Je, kama ulimwengu ni kipi ambacho tumejifunza tofauti kando na ule ulimwengu wa kawaida tulikuwa tumeufahamu? Tumejifunza nini tofauti katika ulimwengu huu wa sasa?
Kuna mabadiliko hata inashindwa kueleweka kwa sababu ile tu ningeomba kuwa kwa sababu imefanyika, sio sisi peke yetu, ni dunia nzima. Ni tujaribu tuingie ndani ya janga hili. Kuingia ndani ya janga hili ni kuona kuwa tufanye kazi tukijua kuwa kuna janga la corona. Kwa hivyo kama una jambo lolote ambao unaweza kufanya, ni wakati huu uweke roho yako kwa hilo jambo. Kwa sababu kuna nafasi ya kufanya kazi pia itakufanya usitoke kutembea tembea ovyo ovyo. Utafanya hilo jambo lako vizuri na bila kufikiria mambo mengine. Yeah.
Naam. Na tunapotamatisha ningependa tu kupata kauli yako ya mwisho hususan pengine kwa Wakenya sasa hivi ambapo tunakabiliana na janga la virusi vya korona, kwa wanafunzi ambao wamesalia pale nyumbani sasa hivi na vile vile kwa wasanii humu nchini. Maanake tunaona ya kwamba sanaa kwa kiwango fulani imetelekezwa. Hivyo basi ujumbe wako tu fulani wa mwisho kwa makundi hayo.
Mimi ningesema hivi, serikali vile naweza, nataka kurudia tena. Nashukuru Rais kwa kutoa pesa hiyo, alitambua wanasanii. Lakini nataka tuendelee baada hata ya COVID. Shirika mbalimbali wajaribu kuhusisha wanamuziki, wasanii, waigizaji, kwa sababu hapo ndio wanapata kipato chao. Na pia kule counties, tafadhalini mjaribu mfungue macho muone kuwa pia wanasanii wapo. Kwa wanafunzi kwa jumla, ni wakati wenyu mkae nyumbani, sio kupenda kwenyu, ni janga hili limetufikia kila mmoja wetu. Sio wewe peke yako. Kuna msemo wa Kiswahili unasema kufa kwa wengi, kufa kwa nimesahau kidogo Kiswahili ni kidogo na tatizo. Kwa hivyo wakae nyumbani, wasikize walimu wao, wasikize watu wa kanisa, wajaribu kushauri hao, tuone tutaendelea namna gani. Na ujaribu kufanya ile kitu unaweza fanya. Kama ni talanta yako, Dumu katika talanta yako. Yeah.
Na kama walimu mmekuwa na wale wanafunzi pale shuleni kwa muda mrefu, wazazi hawajazoea kwamba wanakuwa na wanafunzi kwa muda mrefu kama ambavyo mwaka huu umekuwa. Je, ujumbe wenu ni upi kwa wazazi? Manake wazazi wengine tunaarifiwa kwamba hawafahamu watoto wao. Mzazi anaambiwa na mwalimu kwamba mtoto wako yuko hivi na hivi, lakini mzazi anasema hapana. Je, unawaambia nini wana wazazi sasa hivi ambapo wana muda mwingi na watoto wao pale nyumbani?
Yeah, asante sana. Wazazi sasa mmeona jukumu la walimu. Nilikuwa wakati mwingine tukiwa shuleni huko utakuta mwanafunzi mzazi anakuja shuleni anasema nataka muadhibu huyu mwanafunzi. Nasema sisi hatuwezi. Mwanafunzi ni wako, mtoto ni wako. Lakini imefika sasa jukumu ambapo tumetwika hilo mzigo na wewe mzazi. Kwa hivyo jaribu kaa na mwanafunzi wako, jaribu mwelekeze, jaribu ufikirie yale ambayo walimu walikuwa wanatuambia wakati ule. Kama huyu mwanafunzi alikuwa mzuri ama alikuwa ana kitu fulani ambacho walimu walikuwa wamekiona. Jaribu pia ufuatilie na jaribu tuwaelekeze kwa ule moyo mzuri, sio kwa ukali. Jaribu tuwe karibu nao, wajaribu kuwashirikisha yale ambayo wanafanya, wajaribu kuwapatia moyo ya kuendelea.
Naam.
Asante.
Naam, shukran sana Bwana Hosea kwa kuja kwenye studio zetu. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Hosea Otulia ambaye ni msanii na vile vile ni mwalimu na vile vile hivi majuzi alikuwa ametwikwa lile jukumu la kuhakikisha kwamba katika kaunti mbalimbali kunawekwa kazi za sanaa ambazo zinatoa ujumbe kwa umma kuhusiana na janga la virusi vya korona. Na hivyo basi tumezungumza kuhusiana na masuala ya sanaa humu nchini na nafasi ya sanaa katika jamii, kile ambacho kinastahili kufanywa tofauti ili kuhakikisha kwamba sanaa imepata nafasi yake bora katika jamii. Hivyo basi shukran sana Hosea kwa kuja kwenye studio zetu. Na bila shaka mtazamaji, kumbuka ya kwamba vile vile tunasubiri taarifa kutoka katika Wizara ya Afya muda wote kutoka sasa hivi, ambapo leo hii tu Wizara ya Afya inatarajiwa kutoa taarifa kuhusiana na hali ya janga la virusi vya korona humu nchini na vile vile kuzindua magari ya dharura ambayo ni ya kuwabeba wagonjwa wa virusi vya korona katika kaunti mbalimbali, hususan kaunti 13 ambazo zimeathirika zaidi na virusi hivyo. Na hivyo basi mtazamaji, tutakuwa tunapata taarifa hiyo pindi tu watakapokuwa tayari pale katika jumba la afya. Mie kufikia hapo nafika kwenye tamati ya Tamrini ya Channel 1. Shukran sana kwa wote waliotazama. Naitwa Nancy Okware na mfasiri wa lugha ishara ni Susan Thuku. Kwa heri, tukutane tena hapo kesho.